Wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Yaani Mungu amefanya hii kwa sababu ya mapenzi yake makuu aliyotupenda. Na unaona vile ameeleza hapa. Ameeleza tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tulipokuwa wafu. Hakungojea ukuje ukue hai. Ulikuwa mfu, sivyo? Ulikuwa mfu. Tulipokuwa wafu akatuhuisha. Hivyo ndio anaeleza tena katika. Na utajuaje kwamba umehuishwa? Utajuaje kwamba umehuishwa? Watu ambao wamehuishwa wanakuwa na amani, imani katika Yesu Kristo. Na hiyo imani katika Yesu Kristo inawapa amani. Na sasa yuko chini ya neema. Katika Warumi 5, Paulo anasema hivi. Anasema mtu hawezi kufa, yani ili mtu kukufa kwa sababu ya mtu mzuri is a very rare thing. Unaelewa? It is a very rare thing. Hata mimi nikuja hapa niwahubirie mwaka mzima, ikifika wakati ambapo mmoja wenu itabidi either yeye akufe ama mimi nikufe, itakuwa ngumu sana akubali kufa kwa sababu yangu. Very rare. Najitumia kama mfano, lakini naomba msikasirike. Yani, it is very rare even to die for a good man. Hapo anasema even for a righteous man, one might dare to die. Yani mtu anaweza jaribu, eh? It can get into your mind, pengine huyu mtu anasaidia watu sana, akikufa nchi itaanguka, tuna niaba yake. Someone can dare to die. Lakini Mungu alikufia wenye dhambi. God did not die for good people. But God, while we were still sinners,
Amen.
while we were still sinners, anajaribu kukuonyesha how difficult it is to die for a good man.
He died for us.
But God died for sinners. Yaani wakati tuko katika hali ya kumtusi, wakati tuko katika hali ya kumkemea, wakati tuko katika hali ya kumdharau, akakufa juu yetu. Wewe, mimi nishaeleza hapa, hata mtu ambaye amekukosea leo, hata kumpea shilingi 10 inakuanga ngumu. Hata shilingi 10 tu inakuwa ni ngumu. Mtu amekutusi tu leo asubuhi. Mungu umekuwa ukimtusi tangu kuwe mtoto. Umezaliwa katika dhambi, maisha yako yote ni dhambi, na akakufa sababu yako bado. While we were still sinners, Christ died.